So what's up guys, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako ya Jufe TV. Leo kulikuwa kuna special announcement kutoka WCB Wasafi, kutoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe kama mkurugenzi wa media hiyo. So jana jioni walitease, walituma artwork ambayo inaonyesha kwamba leo kutakuwa kuna place pale Wasafi headquarter, na leo mida ya saa 4 hivi place imeanza, na mambo makubwa ambayo Watanzania wengi na dunia nzima ilitarajia labda atazungumzia ni issue ya yeye na baba yake mzazi, au issue ambayo ili raise last week, ili raise kutoka kwa mama yake mzazi kwamba Mzeeabdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. So watu wengi macho na masikio yao yalikuwa kwenye media hiyo kuweza kusikilizia kwamba huenda Diamond Platnumz atazungumzia swala hilo kwamba yeye baba yake ni nani
Umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake.
haswa. Na lengo ilikuwa so hiyo, lengo ilikuwa ni kuintroduce tour yao ya Tumewasha na Tigo ambapo inakwenda kuhitimishwa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 30. Lakini before that kwamba kutakuwa kuna activities nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea before kufikia tarehe 30, ambapo miongoni mwa activities hizo ni issue ya kuwa na pre-party. Kutakuwa kuna pre-party tofauti tofauti, ambapo party ya kwanza ambayo ni ya awali kabisa kabla ya kufika Tumewasha na Tigo siku ya tarehe 30, party mojawapo itakayokuwepo ni party ya, lakini before hiyo kuhitimisha Tumewasha na Tigo tour ambayo ilikuwa inafanyika katika mikoa ambayo Wasafi TV, Wasafi FM na Wasafi Media inapatikana. Kutakuwa kuna pre-party kama tatu hivi, ambapo pre-party ya kwanza itafanyika Element Jumamosi ya tarehe 25, lakini after that kutakuwa kuna pre-party nyingine ambayo itafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 29, ambapo itakuwa ni Mlimani City pale kwenye Cheka Cheka 2. Cheka 2 wanaita Tafrija Edition ambayo itafanyika tarehe 29 pale Mlimani City, na fainali yenyewe ambapo itakuwa ni tarehe 30 ambapo ni Tumewasha na Tigo kwa upande wa Dar es Salaam itafanyika pale Shamba la Bibi, uwanja wa Taifa. So watu wajiandae, lakini after that wanasema watavunja kamati pale Kidimbwi Beach siku ya tarehe 31. Kwa hiyo ni party after party, na baada ya kuintroduce kwamba ni ilikuwa inahusiana na Tumewasha na Tigo, amekataa kabisa kujibu maswali ambayo yasiyohusiana na swala la Tumewasha na Tigo kwa sababu anajua tension ya Watanzania, tension ya dunia nzima itahama kutoka Tumewasha na Tigo activities zitakazofanyika na kuhamia kwenye swala la yeye na baba yake. So amekataa na amesema ataandaa statement rasmi ambapo katika hizi activities zitakazokuwa zinafanyika kusubiria tarehe 30 atakuwa na interview Wasafi FM na atalizungumzia hilo swala na atazungumzia mambo tofauti tofauti yanayohusiana yeye na familia, yeye na muziki. So watu wengi wanalisubiri hilo, na shout out kwake kwa sababu Tumewasha na Tigo amesema itakuwa na listi ya wasanii wengi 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 kutoka nje ya nchi, lakini pia amezungumzia DMs anazozipata kutoka kwa wasanii mbalimbali wa nje ya nchi wakitaka kushiriki kwenye tamasha la Tumewasha na Tigo. Sio yeye anawaomba, wao wanatuma request kwamba tunataka tushiriki kwa sababu wanaona ni tamasha kubwa na litaleta impact katika sanaa zao, ikiwa kuongeza mashabiki, kuongeza watu watakaokuwa wanawafuatilia wasanii hao kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini kwa upande wa Tanzania specifically. Kwa hiyo Tumewasha na Tigo itahitimishwa tarehe 30 kwa upande wa Dar es Salaam, na amesema kwamba lakini ndani ya miezi hii ya hivi mwanzoni watawasha tena katika mikoa tofauti tofauti upande wa Wasafi FM. So tunasubiria tuone ni mkoa gani utawashwa. So shout out kwa Wasafi Media kwa Tumewasha na Tigo, na hiyo ni mambo yaliyojiri leo kwenye place aliyoiandaa, na baada ya kukataa kujibu maswali yanayohusiana kati ya yeye na baba yake mzazi, lakini amekataa kujibu swali lolote lisilohusiana na Tumewasha na Tigo kwa kuogopa kwamba tension itabadilika, itahamia kwenye swala ambalo halihusiani na Tumewasha na Tigo, na activities zote walizoziandaa zinazohusiana na Tumewasha na Tigo zitakuwa zimepotelea hewani. So shout out kwa wewe unaendelea kufuatilia Jufe TV, kaa na mimi kwa updates tofauti tofauti za entertainment anytime anywhere. Ciao.